Naitwa Joseph Yona wa Chalinze. Hapa ni baada ya kutoka kupanda miti. Leo ujue ni sherehe ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, lakini na mimi nilikuwa na birthday yangu kwa sababu nimezaliwa tarehe 5 mwezi wa pili, mwaka mbele kidogo ya CCM. Na nimefanya birthday, nimekutana na watu, tumetoa misaada, lakini vile vile tumepanda miti. Alhamdulillah. Kwa hiyo nikasema tuje tuitane baada ya sherehe hiyo, lakini tuzungumze sisi kama Watanzania. Kwa hiyo hapa tumekuja kuzungumzia mustakabali wa taifa letu, ambayo tumeona sherehe za CCM zikipambwa na ndio imedhihirisha tofauti kati ya Chama cha Mapinduzi, chama dola, chama tawala na vyama vya makanjanja huko, kwa sababu tumeona wenzetu wametengeneza sawa tarehe ya uongo ya kuzaliwa kwao, haina shida. Kwa mara ya kwanza hawajai kufanya sherehe za kuzaliwa kwao, lakini wakatengeneza tarehe ya kitapeli. Lakini msajili wa vyama vya siasa anajua Chadema imezaliwa tarehe 1 mwezi wa 4, yani tarehe 1 mwezi April, ambayo ni siku ya wajinga. Na ndio cheti cha kwanza mwaka 93 amepewa Mzee Mtei, tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 1993 ndio amepewa cheti cha kwanza cha usajili wa chama. Kwa hiyo wametengeneza uongo uongo baada ya kujua ile tarehe ambayo wamezaliwa wao ni siku ya wajinga duniani, kwa wakaamua kufanya figisu figisu. Na hiyo figisu yao imekubalika na msajili, wala hakuwa na shida nao, lakini mwisho wa siku wametaka kutengeneza matukio, kutengeneza fujo, kutengeneza vurugu. Na wakati huo muasisi wa chama chao ambaye ameanzisha chama hicho amefariki dunia, bado wakatengeneza vurugu, wakatengeneza usanii usanii, utapeli utapeli kama kawaida yao. Lakini Chama cha Mapinduzi, chama dola, chama kikubwa cha siasa nchi hii, chama chenye serikali muda wote kuanzia mwaka 61, kimeonyesha ni namna gani sherehe za kuzaliwa zinafanywa. Watanzania wameona Chama cha Mapinduzi kinapanda miti, Watanzania wameona mahospitali yametembelewa, watu wamefagia, Watanzania wameona vijana wa CCM wamechangia damu, Watanzania wameona vijana wa CCM wameshughulika na shughuli mbalimbali za kijamii, lakini mwisho wa siku wamefanya makongamano na baadaye wamehitimisha kwa sherehe mikoa tofauti tofauti, na wageni rasmi mmeona, na Dar es Salaam imemalizwa na mwenezi wa CCM taifa, kiongozi ambaye ndio mlezi wa chama, na maeneo mengine hayo mmeona makamu wa rais, waziri mkuu huyu ameenda, huyu amekimbia huko. Wameonyesha dunia ni namna gani Chama cha Mapinduzi kinahitaji amani, umoja kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, mnatakiwa muelewe kwamba tunapozungumza kila siku hiki ni chama cha siasa, hiki ni chama cha wauni, muelewe. Ndio maana mimi huwa nawaambia marafiki zangu, kile chama ni chama cha kupanua vidole baada ya kupanua akili. Hiyo ndio mnatakiwa muelewe. Lakini nikasema nigusie kidogo kuhusu kauli ya makamu wa rais alivyokuwa kwenye siku ya mahakama. Alizungumza, alikuwa anarejea kauli ya rais wa TLS, Mwabukusi yule. Yule Mwabukusi alimwambia makamu wa rais kwamba ni vizuri zaidi viongozi wa serikali waache kuzungumzia masuala ya Oktoba 29. Lakini makamu wa rais alivyokuja akamwambia sio tu viongozi wa serikali, hadi viongozi wa vyama vya upinzani, hadi wanaharakati na watu wote waachane na hii stori za Oktoba 29. Akajitokeza mpuuzi mmoja, amekula kichuri, ameshiba kichuri, sijui ameenda kwenye msiba wa nani. Mmoja anadanganya Watanzania eti kwa machungu haya si usita hacha kuzungumza. Anasema kuna vijana sijui karibia wangapi 20 sijui wamepotea Tarime. Sijui kuna vijana wangapi wameumizwa Tarime. Mimi wanamuuliza hivi wewe kama kuna vijana ambao unawahamasisha kuandamana sijui kufanya fujo, mbona hatujawahi kuona huyo John Heche, huyo muhuni ana kovu? Viongozi wa Chadema wamekuwa viongozi wahuni kwa sababu wamekuwa wakihamasisha vijana wao ndani ya Chadema kufanya fujo, wakitandikwa wanaanza kusingizia serikali, na wakati mwingine wanatengeneza matukio. Na ndo maana mimi wanauliza, nimesikia John Heche anasema oh, sisi tutaendelea kuuliza ni maiti ngapi. Mimi namuuliza huyo John Heche, Wao ndio walisema wanataka kukinukisha. Yaani maana yake kabla uchaguzi mkuu Oktoba 29, Chadema walijitokeza wakasema wanataka kukinukisha, wanataka kuliharibu taifa la Tanzania. Maana yake John Heche akasema wameshatembelea platform zote za kimataifa, za ndani, na wameandaa vijana kwa ajili ya kusababisha kukinukisha. Sasa mimi nawauliza hivi, lazima tuwaulize Chadema, ninyi ndio mnajua vijana wangapi wamekufa, kwa sababu ninyi ndio mlipeleka vijana front kwenda kufanya fujo. Kwa hiyo muiambie serikali, yani Chadema wanatakiwa waiambie serikali, Mbeya walipeleka vijana wangapi kufanya fujo? Dar es Salaam walipeleka vijana wangapi kufanya fujo? Tunduma walipeleka vijana wangapi kufanya fujo? Arusha Chadema walipeleka vijana wangapi kufanya fujo? Maana John Heche huyo Mrakichuri alisema sio kwamba uchaguzi hautafanyika. Yani sio kwamba watakinukisha tu, wala sio kwamba uchaguzi hautafanyika kamwe. Heche alisikika akisema yani hakuna uchaguzi nchi hii, hamtaona uchaguzi. Maana yake Heche alikuwa anajua nini ambacho wanakifanya kama Chadema. Na ndio maana Chadema ndio imepeleka vijana mikoani, imewatoa Nairobi, Kenya, na Heche mwenyewe alisema. Yani maana yake taifa hili litachomwa, na mabasi yalichomwa, mwendo kasi ulichomwa, walichoma vituo vya mafuta. Maana yake Chadema walikuwa wanajua idadi ya vijana waliowatuma kufanya hizo fujo, na ndio walikuwa wanashangilia, na walishangilia fujo zinazotokea nchini kwetu. Kwa hiyo mimi nataka sasa John Heche na viongozi wenzake wa Chadema wakae chini, watathimini ni vijana wangapi waliwatuma mikoani kufanya fujo, watathimini ni vijana wangapi waliwatuma Dar es Salaam kuchoma mabasi yetu, watathimini ni vijana wangapi waliotuma kuchoma sheri, watathimini ni vijana wangapi waliowatuma kuchoma mali za binafsi na mali za umma. Wakishajua ni idadi wangapi na kama waonekani, ndio hao hao watuambie idadi waliopotea, kwa sababu serikali yenyewe ilichofanya ni kuhakikisha inatuliza ghasia, kwa sababu hakukuwa na siku ya maandamano, na serikali ilijulisha umma hakuna maandamano kwa sababu hakuna kibali kilichotoka kwa ajili ya maandamano. Kwa hiyo serikali ilisema ni siku ya uchaguzi na hakutakuwa na, kila mamlaka ina mamlaka zake. Yaani haiwezekani serikali imeshakwambia hakuna hiki, wewe ukafanya hiki. Kwa hiyo ni vizuri zaidi, kwa sababu serikali haijui idadi na serikali haijafanya kitu chochote, ni vizuri zaidi Chadema John Heche akawaambia Watanzania, akajitokeza na statement press, akasema wao Chadema waliwatuma vijana wangapi kwenda huku na huku na huku, waliwatoa Nairobi wangapi na Watanzania wangapi ambao ndio wao wamepotea. Wakitupa hiyo idadi, sisi sasa Tanzania nzima, yani viongozi wa serikali watajua nini wafanye. Lakini ukiwauliza viongozi wa serikali sijui nani nani nani, na ndio maana bado nasisitiza kauli ya Katibu Mkuu Nchimbi ni njema zaidi kwamba viongozi tuache kuzungumzia masuala ya Oktoba, lakini hawa vijana wapinzani wakina Heche wamekataa, wanaendelea kuyazungumzia na wanaendelea kusisitiza, wanatafuta kila mbinu Tundu Antiphas Lissu aendelee kukaa gerezani. Na ndio maana mnamuona Heche anazungumza hataki maridhiano, hataki maridhiano, hataki maridhiano. Maana yake kama hutaki maridhiano, yule aliyoko gerezani ataendelea kukaa gerezani. Na akiendelea kukaa gerezani maana yake nini? Wakina John Heche wataendelea kutoa michango, na ndio maana juzi mmeona wamekula hela za Alute. Na sisi tunaendelea kuambia, rudisheni hela za mwanasheria yule, rudisheni hela za kakake Tundu Lissu, atawafunga kwa sababu ninyi mmeenda kuchangisha michango kwa kutumia namba za simu za kakake. Mmemuomba kwa nia njema John Heche, mmechukua milioni 42, mmempelekea milioni 23. Milioni 19 ziko wapi? Na ndiyo hoja ya msingi. Kwa hiyo John Heche, acha kujificha kwenye kichaka cha upinzani. Acha kujificha. Mmejificha kwenye kichaka cha upinzani kuanzia Oktoba, mmesababisha fujo, mmesababisha madhira kwa Watanzania, na Watanzania wamekaa ndani. Na Watanzania nawaambieni, ndio maana nyie mkitaka sasa hivi hamuitishi press kama sisi. Nyie mnakaa chumbani, mnajirekodi, mnatuma, kwa sababu mnajua mtapigika, kwa sababu mmesababishia Watanzania madhira, mmevuruga mali za watu. Leo mnajificha kwenye vichaka kwenye Oktoba, mnajificha kwenye vichaka kuteka watu. John Heche, nani asiyekujua wewe ndio mtekaji? Umeteka vijana wangapi? Umeumiza vijana wangapi? Mmeteka hapa Alikibao, mmemuumiza, mmemtupa mzee wa watu, mmemuua. Mimi nasema John Mnyika na ninyi watu wa mitandaoni nieleweni, naendelea kusisitiza. Hawa jamaa kuanzia mwaka 2011, 2012 walizindua mkakati wa kuteka watu maarufu ili tu Watanzania wajue ni serikali ya CCM. Na ndio maana sisi tunaendelea kulala nao ulalo ulalo kuhakikisha kwamba tunawaambia wauaji wakubwa ni hao vijana wawili, John Heche na John Mnyika. Wako hapo mbele. Na wakiona tunachozungumza sio sahihi, si mahakama zipo. Chadema si wanadanganya wana wanasheria wazuri? Si mnasema mna wanasheria wazuri? Mwambieni inshallah akimbie mahakamani. Aone ni namna gani tunawaumbua. Mmeua vijana, mmetesa vijana, mmemwagia kijana watu tindikali, leo anaoza. Musa Tesha yuko Igunga pale. Viongozi wa serikali, Musa Tesha yupo. Na waziri mkuu wa sasa hivi Dr. Mwigulu Lameck ndio amemtibu India. Yule mtoto alikuwa anakufa kwa sababu ya wahuni wachache wanataka madaraka, wakina John Heche, wakina John Mnyika na viongozi wengine wa Chadema ambao tuna spare kwa sababu ya sasa hivi kwanza tuwaache, lakini mwisho wa siku tutawataja. Tunaendelea kutaja wahuni wawili ambao ni vijana wadogo walilelewa wakiwa bado wako Bavicha kule, mmoja akiwa mkurugenzi wa Bavicha ambaye tunaenda kuliunda baraza la vijana, mwingine akaja kuwa mwenyekiti wa kwanza wa Bavicha kwa uongo uongo, John Heche. Hawa ndio vijana ambao walikuwa wanashirikishwa kubeba tindikali, kubeba pepper spray, kuumiza watu na kuwateka watu, ili tu ionekane ni viongozi wa serikali, ili tu wajitafutie umaarufu kwenye kuteka watu. Lakini mwisho wa siku viongozi wa serikali sasa hivi wameanza kushtuka kwamba hivi kumbe hao ni watekaji, kwa sababu serikali inajiuliza, kwa nini wamteke Mdude? Kwa nini wamteke Osoka? Kwa nini wateke watu wasiojulikana hao? Kwa nini wasimteke huyo mwenyewe huyo? Kwa nini yeye anatamba anazunguka? Kwa sababu anatamba kwa sababu ndugu zake wako serikalini, ni viongozi wakubwa. Ndio maana John Heche kinatamba, kinazunguka nchi hii. Kwa nini wasikichukue chenyewe wakakitupa tumalizane nacho? Kwa nini chenyewe kinazunguka kinasingizia watu wameteka watu wasiojulikana? Unamteka Soka wa nini? Unateka vijana wadogo wa nini? Unamteka mtu serikali ya mji wa nini? Serikali ya Chama cha Mapinduzi haitateka mtu kamwe, kwa sababu all the time serikali ya CCM inalia na amani, amani na upendo kwa Watanzania. Na ndio maana all the time inatengeneza mshikamano mkubwa kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo leo hawawezi wakakaa wakahangaika na vijana wadogo, si wako Temeke, si wa... Na ndio maana leo mimi nawaambieni wametengeneza mkakati wa Oktoba, lakini wale waliotengeneza vijana kwenye mitandao na kuleta vijana kuwafungia kule Kawe, maeneo sijui ya Bunju, sijui maeneo ya Chanika, wote wako Nairobi na huko wanakula hela za Amnesty International, na tunaona kwenye mitandao ya kijamii wanakula. Wameendelea kudanganya vijana wa Kitanzania, lakini bahati nzuri vijana wa Kitanzania wameshtuka kwamba sasa hivi hawezi kushiriki, na ndio maana maandamano yote yanayofuata wanaonekana kama wanabwabwaja. Ndio maana Mange Kimambi amesema Watanzania wameshindikana sasa hivi, na yeye amefunga mdomo wake. Alikuwa anafikiri Watanzania ni wajinga kama yeye. Kwa hiyo Tanzania bahati mbaya wameleta vijana wa Nairobi, wametikisa nchi yetu, wamempichi Watanzania, vijana wa Kitanzania, wamechoma choma vitu vyetu, lakini mwisho wa siku baada ya watu kukaa ndani siku mbili wamekiona cha moto, na Watanzania sasa wanasema hawahitaji tena kusikia kauli za wajinga kama. Na ndio maana leo angalieni comment kwa Mange, angalieni comment kwa yule malaya mchafu yule anaitwa Recho Dango yule wa Japani. Kuna binti mmoja malaya mchafu, yeye kazi yake ni kutukana watu. Yeye hana akili hata kidogo. Afadhali huyo malaya msafi Mange kidogo ana akili kidogo. Kwa hiyo mwisho wa siku Watanzania wamekataa watu wote wanaotaka kusababisha machafuko katika taifa letu. Nilikuwa naongea na mama mmoja, na waandishi wa habari mlipelekeni hili. Nilikuwa naongea na mama mmoja, yeye ametokea Kongo. Ni Mtanzania alienda Kongo. Anakuambia yeye ni kanisa fulani hivi. Amesema sasa hivi hata ameacha kusali. Ameacha kusali kwa sababu ukiona viongozi wa hovyo wanazungumzia sijui haki, anakuambia nendeni Goma na Bukavu katafuteni haki. Hakuna haki Goma na Bukavu. Hakuna mtu anaenda kusali, hakuna mtu anaenda kuswali, hamna mtu anaenda kulima, hamna mtu anaenda kuoa, hamna mtu anaenda sokoni. Goma na Bukavu ni maiti zinatapakaa. Ni kwa sababu ya hakuna amani. Nenda Somalia, kuna haki gani pale? Nenda Sudani, wamedanganya danganya watu, mzee Bashir ameondoka leo, Sudani haitawaliki. Nenda nchi ambazo zina vita, hakuna kutawalika, ni maiti zinatapakaa barabarani. Lakini yule mama ananiambia, Yona, mnapozungumzia amani ndio msingi wa kila kitu. Amani, amani, amani ndio key. Ukishakuwa na amani, manake kutakuwa na haki.
Ukishakuwa na amani maana yake kutakuwa na maendeleo. Ukishakuwa na amani maana yake kutakuwa na utu. Kila kitu kitakuwepo ukishakuwa na amani kwenye taifa lako. Kwa hiyo wale watu wananiambia, mimi naangalia watu wa Sudani wananiambia, jameni, mnafanya kazi nzuri sana. Endeleeni kulitetea taifa la Tanzania kwa sababu Tanzania ndio kimbilio lilobaki katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Tena wananiambia hata hao wenzenu wa Nairobi hao ambao wanawachukua hawa vijana wenu wanaweka pale, na huwa kikiwaka kimewaka kweli. Kwa hiyo na ndio maana leo waandishi wa habari nasema kwamba sisi tunahitaji amani, na ndio maana tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na huko tunapomuona duniani aendelee kujua kwamba Watanzania wanampenda, wanampenda, wanampenda sana. Ni kwa sababu tumekaa tarehe 29, 30, 31 akasema maisha ya Watanzania yaendelee kama kawaida, kama amiri jeshi mkuu wa Tanzania, wakarudi wakafanya kazi na bidhaa zikashuka bei. Kwa hiyo tunampongeza na tuwaambieni ninyi, kuna mataifa ambayo yalishindwa kurudisha mataifa yao. Nenda kule kule kule, ilianzishwa tu kihuni pale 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 DRC. Kihuni tu hivi hivi. Kama tarehe 29, wao ilikuwa May 23. Mdogo mdogo mpaka leo hakuna kitu. Leo mwanamke pekee, wale wanaume walishindwa kurudisha mataifa yao kwenye umoja. Leo nenda nani kule Sudani, wameshindwa, wanaume wameshindwa kurudisha taifa pamoja. Nenda Somalia, mpaka leo ni miaka na miaka walishindwa kurudisha taifa pamoja. Lakini mwanamke jasiri ambaye ni rais wetu ameweza kulirudisha taifa pamoja, na sasa hivi kazi zinaendelea na mambo yanaenda kama kawaida. Mwisho naomba nigusie kuhusu baadhi ya watu wananiambia, wanasema sijui CCM, sijui CCM. Mimi ndugu zangu, mimi situmwi na mtu. Mimi situmwi na mtu. Mimi nafanya hizi kazi kwa sababu nalitetea taifa langu. Kwa hiyo wewe ambaye umepewa mlungula, wewe mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa fulani kanda ya kati, umepewa mlungula kutoka Nairobi, unapewa mlungula na Amnesty International, unakuja kutukana, unasema sijui watu wanatukana. Nani amemtukana askofu? Hakuna askofu aliyetukana nchi hii, hakuna mchungaji aliyetukana, hakuna padri aliyetukanwa, bali walikuwa wanakumbushwa majukumu yao. Jameni, huwezi kusimama kwenye mimbari nusu saa nzima askofu unazungumzia siasa. Mbona hujasema mhubiri ngapi? Mbona unasema hujasoma kitabu cha Mathayo? Yani unajua padri asomi Mathayo. Asomi Ufufuo, Ufunuo, sisoma vile vitabu. Sisi tunakuja kuhubiriwa, tukuja kuambiwa siasa. Kwa hiyo tulikuwa watu wale vijana walikuwa wanasema sijui wanaenda Vatican, walikuwa wanakumbusha majukumu ya viongozi wetu wa dini, waache kuzungumzia siasa, wajistiki kwenye masuala ya dini kwa sababu kuna utetereko kidogo la maadili ya vijana. Kwa hiyo ndio walichokuwa wanakumbusha. Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba wale vijana walikuwa sijui wanakuja kuzungumzia sijui sisi tumetumwa tumevaa nguo, hamna nguo za kijani, sisi tunazungumzia amani. Na ndio maana tumkumbushe huyo. Wakati hao maaskofu wanamzungumza mwenyekiti wake wa taifa, yeye alikuwa wapi? Wakati wanamzungumza rais wa nchi, yeye alikuwa wapi na viongozi wengine? Kwa hiyo maana yake huyu mwenzetu ameshapewa mlungula, yeye aendelea kula mlungula, lakini tutaendelea kumtetea Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunaona miradi mikubwa yote imeisha na miradi midogo midogo inaendelea na mambo nchi yetu inaendelea vizuri kabisa kwa maendeleo makubwa ambayo Dr. Samia anaifanya, na ndio maana tutaendelea kumpongeza, tutasema Samia namba 1, Samia namba 1, Samia namba 1. Baada ya kusema hayo nasema asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.